Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kuna manii, kuna madhi na kuna wadii. Hivi ni vitu vitatu tofauti, na ni lazima sisi Waislamu tujue vitu kama hivi. Manii ni maji yale yanayotoka kwa nguvu, maji yenye harufu, maji mazito na maji ambayo kwamba yananata, yako kama mfano wa gamu ukiyashika, na yakiingia kwenye nguo utaiona namna gani yalivyo mazito. Madhi ni maji membamba lakini hayana harufu. Wadii ni maji mazito lakini si kama manii na hayana harufu. Manii ndio sperms ambayo kwamba yanatoka kutokana na watu kufanya tendo la ndoa au ukaota au hata kuangalia movies, mwisho wewe ukatokwa na ile manii. Madhii ni yanatoka pia kwenye shahwa, pengine mwanamume yo chat na mwanamke, mwanamke yo chat na mwanamume, zile message zikakufanya mpaka ukawa na hamu, ukishtukia maji yametoka, na huwezi kujua kukirahisi kwa yantoka mpaka uangalie kwenye suruali ndio utaona maji maji membamba yametoka. Hayo ni madhi. Wadii ni yale yanayotoka kutokana na kubeba na vitu vizito au umefanya exercise kupita kiasi. Haya yanaitwa wadii. Namna gani ya kujitahirisha? Nasaha inayofuata insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.